Our distinguished principals led by His Excellency Kalonzo Musyoka, Bishop Ben wa JCM, and members of the clergy, the family of Boniface Kariuki na waombolezaji wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nimesimama hapa, naitwa Amos Mwago Maina, mbunge wa Starehe constituency kule Nairobi, mahali Boni alikuwa anafanya kazi. And I think Senator utanikubalia niongee kwa sababu inaniguza sana because my mother was a hawker. Nimelelewa kwa streets of Nairobi. Nimesomea hapo bus station, sijui kama unajua kama bus station kuna shule. Nimelelewa kwa hizo streets, nimezaliwa pale Gikomba na jamaa yangu namuona hapa Jefa. So this is a story enye ni contrast, kwa sababu wakati Kibaki aliingia ndo alikomboa maisha ya wazazi wetu, akawatoa kwa streets, akawa empower, tukaweza kusoma, tukajua Kizungu, na ndio maana tumefika hapa watoto wa Hawker tunakuwa wabunge. Kwa hivyo ukiona maisha ya Hawker usidharau. Hawkers can produce leaders. Watu wengi sana wenye wako kwa hii Kenya, haswa wa mlima, the successful businessmen, wote walianzia hawking. Hata Bishop Ben anapatiananga hadithi venye alikuwa na hawk CD, akapigwa kofi siku moja na majeshi, sijui pale hiyo hadithi. Pia yeye alikuwa hawker. Saizi yeye ndo anabadilisha maisha ya watu. So it is so sad and it is so hard to eulogize a young person. More so, a guy whose potential will never be able to realize pahali ingefika. Mimi nimesoma story ya Boni na nikasikia huzuni sana, kwa sababu kama kuna mtu hapa, kuna mtu amesema hapa yeye ni wa UDA nominated, na ni vizuri. Mimi nakuomba uchukue hiyo program pale kwa illness, wameandika Boni alipata accident. Hapo kwanza ufute uandike Boni was brutally killed by Kasongo government. Alafu hiyo eulogy, hiyo program upelekee Ruto, angalie aone ameua firstborn, the only son to this woman, mwenye alikuwa anauza masks na hakuwa mhalifu. Kijana amelelewa Mukuru kwa Njenga. Sisili, unajua Mukuru kwa Njenga ni wapi? Sisi tumelelewa Gikomba, tunajua challenges ya vijana wakigrow up. Temptation ya kuingilia drug abuse, temptation ya kuingilia crime. Akaamua hatafanya hiyo yote, ataenda kwa street kuuza mask kutafuta riziki. Lakini Ruto badala ya kumempower wenye alitudanganya tujia masoko, wenye alisema ataangalia mazingira ya hawkers, anampiga risasi, anamtoa bottom, anampeleka bottom under. Hiyo ni kitu moja hatutakubali. Sisi tunasema namna hii, hii Kenya si ya mama ya mtu, na hii Kenya hakuna mtu alitupatia visa ya kuja hapa. Hakuna mtu mama yake alienda kwa ofisi ya Kasongo akapewa visa ya kuzaa mtu hapa Kenya. Mimi nasema hivi, hata yeye siku moja atafika hapa. Na mimi nashangaa, naona anang'ang'ana kujenga kanisa, anang'ang'ana kujenga kanisa. The following day anasema watu wapigwe risasi. Sasa hata akiokoka, Mungu amsikilie huruma, aende mbinguni. Akipata Boni mbinguni atakaa na amani? Si atatolewa teke? Anafaa ache hiyo shughuli ya kujenga kanisa, aamue fate yake lile side ingine, ajipange hiyo pande ingine. Sisi tunasema namna hii, you can kill us na hautatuua, hautatumaliza hii Kenya. Hata uko na moyo moja na siku yako inakuja. Sisi tunasema hivi, nyinyi wote mwenye mmekusanyika hapa, kila mtu achukue hiyo program aiweke kwa nyumba yake. Kila siku ukiamka unaangalia kifo ya Boni. The only way to revenge for Boni ni ku make sure tumetuma Kasongo nyumbani. Kila siku hii uchungu wenye iko na familia yake, to stand with this family, we have to make the right decision and send this guy home. Na mimi nasema hivi, tukichagua rais tunaangalia history. Haiwezi kuwa ulikuwa ICC 92 ulikuwa unatajwa, 97 wakikuwetu wakipigwa ulikuwa unatajwa, na saizi bado mambo ya damu inakufuata. Tunaangalia history ya mtu, tunajua ule mtu tunachagua. We must make a choice kuangalia history ya mtu. Na kama mtu ako na oda ya damu, atafute nchi ingine. Wa Kenya sisi hatuna damu ya kumwaga mwaga chini. Empower these youths, wapatie kazi. Wapatie kazi, hiyo ndio kitu vijana wanataka. Andũ aitũ, niĩ ndiũĩ Gĩkũyũ mũno no nĩ njũĩ. Ngũmwĩra ũũ, Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhotoreirwo nĩ thirikari ĩno na tutikamenwo na ithuĩ twĩmene nĩ ma andũ aitũ na anake ma mwĩrore mũno. Huyu jamaa alikuja akatudanganya. Protest ilianza ikiwa very peaceful protest. Nakumbuka Ichung'wah akisema ati hao ni watoto wa Cerelac wanakula KFC, wanakuja town na Uber. Ilikuwa very peaceful until the government ika invite goons kuanza kuinterrupt hiyo maandamano. Sasa imefika mahali vijana mlidanganywa muende muingie kwa maandamano muharibu, sasa mnapigwa risasi kama kuku. Amewageuka. Naambia askari pia mnadanganywa saizi shoot to kill. If you kill a person you take personal responsibility. Tunadili na wewe kama wewe. Wacha kutuambia mabati order. Wacha kutuambia mabati order. Tunadili na wewe na huyu mwenye ameshoot Boni, nimesikia kuna wakili wengi sana na si kama majenzi to make sure tuna support familia hadi justice ipatikane, huyu jamaa aende afungwe na afungwe maisha. Wacha hiyo kipindi wanasema ati amepelekwa mental assessment, watuambie ni wazimu. Watatuambia nani alipatia wazimu bunduki hiyo siku? Si kweli? Watatuambia nani amepatia wazimu bunduki hiyo siku? Kwa hivyo mawakili zetu mkae gangari, wanataka kutucheza hiyo, wanasema ati jamaa amepelekwa mental assessment. Wanataka kuja na karipoti waseme ati ni wazimu. Tunataka kujua nani alipatia wazimu bunduki na yeye pia basi ni wazimu. Tuanze kudeal nao. Ngai wa mwamũrathime na amwĩke wega. Niĩ njĩtagwo Mwago Amos Mwago Maina, ndĩ mũcera mbarĩ ya Cuma, no mũthenya nĩ njugaga one term.
Muda kwa sababu yeye ndiye mbunge wa kule Starehe. Tafadhali wabunge wengine watakaokuja msichukue muda sana kama Mheshimiwa Mwago. Naomba uone Hawkers makofi, makofi kwa Hawkers. Hawker ni binadamu na anaweza kumzaa MP, Member of Parliament kama Mheshimiwa Mwago. Nataka nichukue fursa hii sasa nimuite Mheshimiwa Jane Kihara, mbunge wa Naivasha. Mama yetu Jane Kihara. Mwitire wakiri wa rũrĩrĩ Ndegwa Njirũ oke nigetha amwarĩrie. Karibu sana wakili.
Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩria gatĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ĩrĩri. All protocols observed. Permit me to address na Gikuyu na Kithungu tondu ndina message ya Kasongo. Njukite guku kureta rambirambi ciakwa na cia Kenya aria angi mate guku muthenya wa umuthi ni undu wa gikuo giki. Tureuria atiriri, utatuua mpaka siku gani? Na mimi nikiangalia Kasongo vizuri, Bishop, na utaniwia radhi, kuna hadithi Yesu alipatiana, alipata mtu mmoja ametokwa na wazimu, akatoa hizo wazimu akaziweka kwa nguruwe. Mnakumbuka? Mimi naona kama hiyo wazimu imetolewa kwa nguruwe ikapelekwa kwa nani? Mimi ninaona kama hiyo wazimu sasa imetolewa kwa zile nguruwe ikapelekwa kwa Kasongo. Na Bishop, huyu mtu mtafanya kumuombea. Ukisikia yale mambo anayozungumza, utajiuliza ni kiongozi mgani anayetaka watoto wadogo wauawe holela holela. Na wakati umefika sisi vijana, wakati umefika wa kila Mkenya tushikane mkono, tuungane pamoja ili tuache haya mauaji ya kiholela holela. Ya mwisho, ya mwisho, harambee! Harambee! There is no amount of intimidation that will make us silent. There is no amount of harassment that.
Will make us keep quiet. There is no amount of killing that will make us stop speaking the truth. There is no amount of shooting of our legs that will make us go silent. We are going to say enough is. Vile amesema jana, hata sisi tutasema hivyo hivyo kwamba enough is enough is. We are not going to allow a president who seems not to be in control of his mind, a man who seems to have gone south, to continue killing our generation. As I sum up, mimi nimepewa jukumu na hiyo jukumu lazima tutaitekeleza. Huyu Kasongo kama hashiki watoto kiholelaholela, if he's not abducting us, he is killing us. If he's not killing us, he is accusing us of being terrorists. We are going to say we are going to restore our nation. We are going to restore our nation. We are going to restore our nation. Harambee! Asante sana.